Sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Namshukuru Mungu siku ya leo baada ya ibada yetu kubwa hii ambayo tumekuwa nayo tukiifanya kila Jumamosi, iliyobeba ujumbe wa saa ya ushindi na kufunguliwa. Ama ibada hii ya maombi na maombezi, hasa hasa nimelenga kwa ajili ya kupata watu wengi wa Mungu toka maeneo mbalimbali na toka madhehebu mbalimbali. Ni ibada ambayo haifungamani na upande wowote wa kiimani. Kwa hiyo mnaweza kaona kwamba watu wengi wa Mungu wanakuja kwa ajili ya kufunguliwa. Na leo tumekuwa na neno ambalo limebeba sadaka ya ufadhili. Tumeona ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 10 hadi wa 24. Tunamuona mwanamke mjane wa Sarepta jinsi ambavyo aliweza kuifadhili kazi ya Mungu, na ile kazi ya Mungu ikaweza kuondoa mauti ambayo ilikuwa imeingia ndani ya nyumba yake ya mtoto wake. Na tumeona watu leo wengi wakifunguliwa, hasa ambao walikuwa wametupiwa nguvu za mauti, waka ambao walikuwa wamerogwa. Tumeona operation mbalimbali Mungu ameweza kupita. Lakini kikubwa zaidi, hata hao wachache ambao wameshuhudia, umeona yule mama mwingine kutoka Chato, naye alikuwa na mateso mbalimbali, hawezi kutembea, lakini Bwana amemtembelea naye ameweza kufunguliwa. Ulikuwa na shida gani na Bwana amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mameta Joseph, nimetokea Chato. Nasumbuliwa na miguu, nashindwa kutembea. Ila Mchungaji Katunzi alivyoanza kutuombea pale, umu pakafunguka, nikajisikia kutembea, nikaishiwa nguvu, mpaka sasa sisikii maumivu yoyote.
Hebu tembea tuone. Makofi ya shangwe kabisa, vigeregere kabisa. Anatembea. Kwa muda gani ulikuwa huwezi kutembea vizuri mama? Kwa muda gani ulikuwa huwezi kutembea vizuri?
Amina.
Kwa muda gani?
Mwaka, nina mwaka nashindwa kutembea, ndio inakaza kabisa, hapo natembea hapo na hapo na inama, nashindwa kutembea.
Una mwaka, miguu inakuwa ni mizito, inakaza. Haya, inua mikono, imekwisha. Wewe unatembea bwana, kokote unakwenda, Kariakoo, wapi wapi, lakini kuna wengine miguu shughuli. Umri wako
Nina miaka 43.
miaka 43, sio mzee, ni kijana tu, lakini tayari wameshapiga miguu haiendi. Baba, katika jina lako Yesu, mama huyu toka Chato ya Chato, leo nimeweka mikono juu yake. Waliweka nguvu ya kufisha, leo nimeiondoa. Nami nakuachilia mwanamke kwa jina la Yesu. Kokote ulikokuwa umeshikiliwa kwenye malango, naliona lango la wachawi, walikuwekea tego kwenye mlango wako, walikuonea wivu, wakasema si wanakwenda kazini huyu, asi wanaenda kwenye biashara, alale. Waliokulaza leo na walaza, waliokulaza leo na walaza, waliokulaza leo na walaza, waliokulaza leo na walaza, katika jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Makofi ya shangwe, makofi ya shangwe.
Haya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili Asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.